Kama ilivyokuwa tunazungumza na wadau mbalimbali wa mpira, lakini pia tuko na kiongozi ambaye ndio wadhamini wa ligi ya mafundi na huyu ndio mwakilishi wa Magic Builders. Atatueleza kuhusiana na ligi ya mafundi, lakini mikakati ni nini, malengo ni nini na wana mpango gani na hii ligi ambayo imeanza. I think iko mwishoni, nusu finali sasa hivi. Kwa bado hatua moja tu watu waingie kwenye finali na wapatikane bingwa. Habari yako bwana?
Salama, niko vizuri, asante sana.
Uko vizuri? Hongereni sana. Hongereni sana Magic Builders. Watu wanaweza wakajiuliza lengo la kuanzisha ligi ya mafundi ni nini? Labda kuna bidhaa mnatangaza mpya au mmeamua muanzishe michuano yenu na nini?
Lengo kubwa ni kuunganisha wadau wa ujenzi ambao kwa kiasi kikubwa ni mafundi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tumeanza kufanya biashara na mafundi kwa kiasi kikubwa ndo wametusupport. Sasa leo hii ligi ni kuibua vipaji vyao. Kwa hiyo ni namna nyingine ya kurudisha kwenye jamii, na jamii inayotuzunguka sisi kama Magic Builders kwa kiasi kikubwa ni mafundi.
Okay.
Kwa hiyo tumekuja na hii program, sasa hivi tuko nusu finali, zimefuzu timu 4, lakini mwanzoni tulikuwa tuna timu 10, kila wilaya ni timu 5. Kwa hiyo tumemaliza ile group stage, sasa hivi tuko nusu finali na tunategemea Julai kumaliza finali.
Okay.
Yeah.
Mlitumia mbinu gani kuzipata hizi timu? Kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa na kuna timu nyingi sana. Kupata timu kubwa, mchujo mkubwa ulifanyika. Mlitumia nini?
Kwanza tuli segment Dar es Salaam kwenye wilaya zake. Dar es Salaam ina wilaya 5. Kwa hiyo kila wilaya ikatoa timu 2. Tulihisi tunaweza kufanya kila wilaya timu moja, lakini mafundi ni wengi sana. Kwa hiyo tulivyowatangazia kuna hii program inakuja, kuna ligi ya mafundi, mwamko ukawa ni mkubwa. Kwa hiyo tukafanya usajili, wakaingia kambini, wakaanza kucheza, kujifua kwa ajili kujiandaa na mashindano. Lakini sisi pia kupitia Magic Gypsum Board tumeweza kudhamini haya mashindano kwa kila kitu, kuanzia jezi, mipira, nauli pamoja na posho. Kila mchezaji anayecheza hapa anapata posho.
Okay.
Yes.
Ni kiasi gani? Au ni siri ya kambi?
Ni siri ya kambi kwa sababu ni subjective kulingana na umbali, kulingana na makubaliano yale ya awali, kwa sababu kuna timu imesajili wachezaji 30, wengine ni pungufu. Kwa hiyo hiyo ina vary.
Okay.
Yes.
Timu zinakaa kambini au ni zinatoka kwenye
Timu zinakaa kambini. Zinakaa kambini kwa wale ambao wanawekeza kiwango ambacho tunawapa, hata matokeo yao uwanjani unaona kwamba hii ni timu iko kwenye mazoezi na inajiandaa na mashindano au ipo kwenye mashindano.
Okay.
Yes.
Mikakati ni ipi? Wanapatikana wachezaji, inapatikana vipaji vingi hapa. Labda watu watajiuliza hivi vipaji vinapelekwa wapi? Au wakishamaliza michuano ndo basi tena. Na je, hilo swala la kwanza. La pili, mna mwendelezo, itaendelea na itafanyika Dar es Salaam, itafanyika mikoani na vitu kama hivyo.
Hii ligi ina mwendelezo, na kwa mkoa wa Dar es Salaam baada ya hii ligi tunategemea kuunda timu moja ambayo hii timu inakuwa ni timu ya mafundi inayodhaminiwa na Magic Builders. Hii timu tutaiingiza kwenye mashindano yanayoendelea. Kuna ligi mbalimbali zinaendelea hapa. Kwa hiyo tutakuwa tunaifanya hii timu iweze kushiriki. Lakini tunatazamia mashindano kuwa ni mashindano ya kitaifa, kwamba iwe ni ligi ya mafundi Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo hii Dar es Salaam imekuwa kama pilot, baadaye tutatangaza mkoa mwingine ambao utaingia kwenye hii program. Tunavyoendelea kukua na tunavyoendelea kupata wadau, especially wadau wa media, ili kuisambaza na watu wengi kuifikia, nahisi tutafikia hayo malengo.
Okay.
Yes.
Na kwa nini mmechagua mpira wa miguu?
Mpira wa miguu bana ni mafundi kwanza ni wanaume, hilo ni la kwanza. Lakini ya pili ndio mchezo ambao Tanzania unafanya vizuri tukisema, na hii mingine inaendelea kuja, lakini una support kile ambacho tayari kipo. Wanasema mwenye nacho ongezewa.
Yep.
Kwa hiyo mpira wa miguu umekuwa una wadau wengi, mabenki yameingia humo, media makubwa yako humo, watu hata kila siku kwenye nchi ukitaka tugombane ni vitu viwili, ni dini na mpira. Kwa hiyo sasa kwenye mpira wa miguu tumeona ni sehemu ya kuanzia, lakini opportunities zinavyoendelea tutaingia kwenye michezo mingine kadri jinsi ambavyo uhitaji wa mafundi utakuwa unaturuhusu.
Mpira. Sawa, wewe unawakilisha bendera mbili au pande mbili za shilingi. Hapo uko kama Mwandaaji wa haya mashindano wewe kama wewe, lakini pia unazungumzia michuano hii ya mafundi, lakini pia unazungumzia bidhaa na kampuni ya Magic Builders. Na tutuamie tuje kwenye upande wa Magic Builders. Ukitaja watu ambao wanasambaza gypsum boards na bidhaa zingine ambazo zina wall put kwa Tanzania, I think Magic Builders ndo namba moja sasa hivi.
Ni kweli.
Kiukweli mmejitahidi sana kwenye promo na kupromote bidhaa zenu na vitu kama hivyo. Tunataka kufahamu nyie mliwini wapi na target zenu mlienda kwa watu wa namna gani mpaka wamefikia malengo kama, na I think mko kwenye asilimia kubwa sana ya mafanikio kwa malengo yenu.
Magic Builders mafanikio yake makubwa yanatokana na ile motisha ambayo ipo nyuma ya moto yetu. Magic Builders inathamini kila mdau kwenye ule mnyororo wa thamani wa sekta yetu ya ujenzi. Sisi tunajaribu ku add value kwenye kila engo. Sasa tukija kwenye upande wa uzalishaji, tuna mashine za kisasa. Ukija kwenye upande wa usambazaji, tuna magari, tunaweza kudistribute Tanzania nzima. Ukija kwenye upande wa bei, ni bei nzuri. Ukija ambao ni walaji wa mwisho hao. Ukija sasa kwa wale ambao ni demand creators, ambao sasa ndo hawa mafundi, ni wadau wetu, yani kampuni ni ya kwao kwa sababu sisi ni Watanzania na wanatuchukulia kama watu ambao tumetambua thamani yao.
Okay.
Kwa hiyo sasa kwenye hii thamani ambayo tumeiadd hapa kwa mafundi ndio inaifanya Magic Builders kuendelea kuwa na tija kwenye soko la ushindani.
Okay, sawa. Malengo ya Magic Builders ni yapi?
Magic Builders lengo lake kubwa ni kuleta bidhaa ambazo zitamsaidia Mtanzania kurahisisha ujenzi wake. Mfano hii White Skim ni teknolojia ambayo ilikuja kupindua teknolojia za zamani ambazo ilibidi uwe na bidhaa zaidi ya moja kufanya tu skimming ya ukuta. Kwa hiyo kupitia Magic Builders tukaleta White Skim Wall Put, bidhaa moja unafanya unakuwa na bidhaa moja lakini hauhitaji nyingine kwa ajili ya mambo mengine. Kwa hiyo ukiwa na White Skim utaskim ukuta, utabandikia mikanda, utaskim board, utaskim ukuta wa ndani, utaskim ukuta wa nje. Kwa hiyo au bajeti yako haitoshi, utaskim tu utaacha, afu baadaye ukipata hela utakuja kuweka rangi. Kwa hiyo kuna namna tunabuni bidhaa ili kuleta tija kwenye soko. Magic Gypsum Board za kwetu kwanza ni rahisi kuziweka pale juu.
Okay.
Ni tofauti na bidhaa nyingi za bodi.
Okay.
Kwamba fundi, unajua mafundi wetu wanatumia manyo sana.
Yeah.
Imagine bodi ina kilo 25. Kila siku unakuwa unaibandika pale juu.
Yeah, naibandika, yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ni mazoezi lakini kumbe ni kazi.
Yeah, ni kazi.
Sasa tunaleta ubora lakini tunapunguza zile inconvenience ambazo zinatokea wakati wa ujenzi.
Okay.
Yes.
Mmezingatia nini kuhakikisha kila mtu wa level ya maisha anatumia bidhaa ya Magic Builders?
Tulichozingatia kwanza ni kuzalisha bidhaa yenye ubora inayopatikana kwa urahisi lakini pia yenye unafuu. Kwa hiyo tukisema Magic Builders tunaleta bidhaa nafuu, maana yake quality utakayoipata ili watu wengine waweze kuifikia lazima uinunue kwa bei ya juu sana.
Okay.
Yes, kwa hiyo kuna vitu vingi tungeweza kuvidisclose, lakini kwa sababu ndo vinavyotufanya Magic Builders tuwepo leo, nadhani hivyo vinabidi vibaki kwenye nyuma ya pazia.
Yeah. Okay. Sawa, mna mabalozi wengi sana. Nimeona Baba Levo pia ni miongoni mwa mabalozi wenu. Impact ya mabalozi ikoje kwenye kampuni na taasisi kama Magic Builders?
Kwanza namshukuru sana Baba Levo kwa sababu Magic Builders ndo kampuni ya kwanza kumuendorse Baba Levo.
Yeah.
Ikiwa bado hajawepo kwenye ulimwengu huu wa corporate ambao sasa hivi ukimzungumzia moja kati ya mabalozi ambao ni committed, mabalozi wanaofanya kazi yao vizuri, mabalozi ambao akishika brand, ameishika brand, Baba Levo huwezi kuacha kumtaja. Kwa hiyo wanatija kwa sababu watu wengi wanaifananisha Magic Builders, Baba Levo, au Baba Levo Magic Builders.
Kabisa. Yeah. Magic Builders, yeah.
Hiyo ni impact moja kubwa ambayo kwetu sisi inaendelea ku add value na tunaendelea kushirikiana na wasanii wengine wengi zaidi.
Yeah. Okay.
Njia ya pili ni kwamba sisi kama nilivyosema ni Watanzania na wasanii ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunawatumia influence yao kutufikishia ujumbe fulani, sisi pia tunakuwa tumechangia maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo ni win-win.
Ya kabisa.
Yes.
Wewe tukiacha na Magic Builders na maana hii ligi ya mafundi, wewe una kivuli cha serikali kwa sababu ni kiongozi kwenye wilaya ya Ubungo kama sikosei.
Yes. Ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi na fedha Umoja wa Vijana wilaya.
Uchumi na fedha.
Yes.
Ukiwa kama kiongozi nahisi pia uko kwenye kivuli cha kuwakilisha Tanzania kwa sababu tunajua kinachoendelea nchini Kenya. Majirani zetu kuna maandamano yanaendelea, raia wananchi wanayapo ambao wanayalalamikia. Kwenu nyie kama viongozi, hii mnaichukuliaje kama challenge? Kwa sababu hii Kenya na Tanzania ni jirani sana. Labda nyie mmejipanga vipi kuhakikisha haya yatokee Tanzania?
Kwanza sio kwamba kujipanga yasitokee Tanzania. Kwanza tujiulize Wakenya wanafanya haki, yani wana haki ya kufanya wanachokifanya sasa hivi? Jibu ni ndio, kwa sababu katiba yao inawaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo pale mwananchi anapo exercise haki yake ya kikatiba anakuwa hakosei. Labda anapotumia vibaya ile haki yake, hapo ndo kunakuwa kuna makosa.
Yes, ukiwa kama kiongozi wa Ubungo, uko kwenye chama kabisa. Tumeona juzi mkuu wa wilaya amekamata madada poa, lakini baadaye ikatoka taarifa sio wanadai kwa fidia na nini. Sasa tunataka tufahamu wewe kama kiongozi na intake yako ni ipi kwenye hili? Waendelee kuna nimeona mkuu wa mkoa kaongea pia leo. Kukamata madada poa sawa, na je, ina impact gani kwenye jamii?
Kwanza lazima tutambue kuna maneno yale Kiswahili tulisoma yanaitwa register za maeneo husika. Kwa hiyo kama kuna definition rasmi ya dada poa, nadhani hiyo ndio ichukuliwe. Lakini ukiniuliza mimi, kwa sababu ni kiongozi kwenye upande wa uchumi na fedha, ni ukweli usiopingika kwamba tunawafahamu na tunajua maeneo wapi hizi shughuli zinafanyika na wengine ni watumiaji wa hizo shughuli. Hoja itakayokuwa iko mezani ni namna ya kulifanya hili jambo lisizoeleke kwenye jamii. Ni wazi kwamba kuna baadhi yetu hadi watoto wameanza, kwa sababu wanajua tukienda Riverside, tukaenda Sinza, kuna biashara inawezekana ikawepo, na imekuwa ni hoja hata wanaojitokeza kwenda kuwatetea hawa bado wanajua hayo maeneo kweli hiyo biashara inafanyika. Issue ni kwamba tunatumia zile loops sasa za kisheria kutengeneza mjadala wa kitaifa, lakini tujiulize hichi kinachofanyika ni sawa? Hiyo ndio hoja ya msingi. Na mimi naenda kutetea hili jambo, niko sahihi? Pengine unaweza ukawa sahihi labda kwenye mfumo uliotumika kuliendea hili jambo, pengine unaweza usiwe sahihi. Sasa bahati mbaya au nzuri, tuna sehemu ambayo ni rasmi ya kuwasilisha haya maoni, kuonyesha wapi hujafanyiwa vizuri, na mahakama ndo chombo pekee ambacho kinaweza kufanya maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo mimi kama kiongozi au kama Mtanzania, kwanza nakemea hii biashara kama ipo, na tunafahamu zipo, inawezekana ikawa ngumu kuprove, lakini kila mtu Tanzania hii anajua hiyo biashara ipo, na ni biashara iliyokuwepo tangu kipindi before BC huko, na sasa hivi tunaendelea nayo. Lakini kwenye upande mwingine, kwa sababu tuangalie jamii kubwa inayoshiriki ni vijana kwenye hiyo sekta, basi jukumu letu sisi kama viongozi ni kubuni njia mbadala za kuhakikisha vijana wanaajirika, vijana wanakuwa na uwezo wa kiuchumi, na mwisho wa siku wakiwa bize hatutawakuta wamesimama huko. Kwa hiyo tutengeneze mifumo rasmi ya vijana kujipatia vipato halali, na tutapunguza kwa kasi hizi biashara ambazo zinaharibu maadili, zinaongeza maambukizi ya ukimwi, zinapoteza nguvu kazi ya taifa. Yes, kwa hiyo my take ni kwamba tuliendee hili jambo katika staili ya kuiweka Tanzania iwe sawa.
Okay. Nimeona wanaharakati wanajaribu kupinga sana, yaani wanajaribu kuwatetea. Ni sahihi labda kwa upande wa kisheria na haki za binadamu labda?
Kama nilivyosema, unajua sheria ni subjective. Anayeweza kuleta hoja nzuri mezani kwa jaji, jaji ndo ataweza kurest kesi yake. Kwa hiyo wanaharakati pia tujue ile ni ajira.
Lazima uwe ni mwanaharakati, baadhi ya vitu vingine viende, lakini hatuwezi kuwa wote tumenyooka, wengine watapinda ili tuangalie shortcut ya mbele kukutana ni wapi. Kwa hiyo lazima tupate hii misuguano na tutafute kitu ambacho ni bora zaidi.
Asante sana.
Asante sana.